Leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeshirikiana na APRM Secretariat au Secretariat ya APRM kuandaa hiki kikao cha asasi za kiraia. Nia na madhumuni ni kukumbushana mchakato wa APRM ulipofikia. Huu mchakato ni mchakato wa kujiangalia kwenye masuala ya utawala bora na haki za binadamu kwa Afrika. Kwa hiyo kila nchi inaangalia nchi nyingine wanaendeleaje kwenye masuala ya utawala bora na kutoa mapendekezo nini kifanyike. Kwa hiyo kwa Tanzania taarifa ya mwisho ilikuwa mwaka 2013. Kwa hiyo tunataka kuangalia tuliishia wapi na tunaendeleaje kwa sasa. Na tumepata support nzuri sana kwa Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na Secretariat ya APRM, na sisi kama sasa kila tumekutana wengi kama zaidi ya 50 kwa ajili ya kujadiliana hili swala ili tuweze kupata kutoka na mapendekezo baada ya hapa. Bahati nzuri tulikuwa kwenye mchakato wa kuandika katiba mpya, lakini pia tulikuwa tulisifiwa kwa mambo kadha wa kadha, ikiwepo kurekebisha masuala ya sheria za ardhi na masuala mengineyo. Kwa hiyo tukapewa mapendekezo namna nini cha kufanya baada ya hapo. Sasa tumefanya nini ndio nadhani kikao cha leo pia kitatoa tathmini, kwa sababu watu wa APRM Secretariat tunao ambao watatuambia nini kimefanyika na nini hakijafanyika. Alafu baada ya hapa sasa tutoke na namna ya kwenda mbele, tunaendaje mbele baada ya hapa. Ndio.
APRM pengine ni kitu gani ukiwafahamisha watazamaji?
APRM ni mfumo wa kujitathmini wa nchi za Kiafrika ambao kila nchi inafanyia tathmini nchi nyingine na ile nchi nyingine inaifanyia tathmini nchi iliyofanyia tathmini. Kwa hiyo ni kama mnapeana mrejesho kwa jinsi ambavyo mnaendelea. Na Tanzania tulifanyiwa siku nyingi, ripoti ikatoka mwaka 2013 na ilikuja kuzinduliwa sio siku nyingi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, lakini sasa hivi amekuwa rais, nadhani utekelezaji utakuwa mrahisi zaidi.
Turejee katika mchakato wa katiba, tukamilishe, tupate katiba mpya ili tuweze kukaa kwenye uga wa demokrasia. Hatari ya kutokamilisha mchakato wa katiba ni kwamba tukifanyiwa tathmini ya pili ambayo inakuja muda si mrefu, kitakachotokea ni kwamba tutafanya vibaya zaidi kama nchi kuliko tulivyofanyiwa tathmini mara ya kwanza. Na hii hata kwa darasani, ukiwa unafundisha mwanafunzi amefaulu vizuri semester ya kwanza, semester ya pili amefanya vibaya, mwanafunzi huyo haendelei, haelimiki, anazidi kuharibika. Sasa sisi tusije tukawa nchi ambayo haipigi hatua, haipigi maendeleo katika demokrasia. Wito wangu ni kwamba tuweze kukamilisha mchakato wa katiba kama sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kujitathmini kwenye mambo ya utawala Afrika unaoitwa APRM, ambao nchi yangu Tanzania ni mwanachama tangu mwaka 2003.
Mjadala huu unahusisha asasi za kijamii, taasisi zisizo za kiserikali, lakini kwa ushirikiano wa APRM Tanzania Secretariat, ambako tunajadili kwa nini Tanzania imejiunga kwenye mpango huu na mpango huu uko wapi na tunaelekea wapi. Lakini kwangu mimi binafsi leo nimekuja kutoa presentation kuhusiana na nini maana ya Africa Peer Review Mechanism. Yaani huu mpango wa kujitathmini kiutawala bora barani Afrika una maana gani na kwa nini ulianzishwa? Ulianzishwa na viongozi wa Afrika chini ya mwamvuli wa Umoja wa Afrika kwenye mchakato wa New Economic Partnership for Growth ama NEPAD mnamo mwaka 2002. Tanzania ni nchi ya 41, sio kwa maana ya lini tulijiunga, lakini ni kwa sasa nchi 41 barani Afrika zimejiunga kwenye mpango huu na zinafanyiwa tathmini. Tathmini inafanyika kwenye maeneo makuu manne ya kiutawala bora. Kuna maeneo ya democratic and good governance, maeneo ya economic governance and social economic development na moja nyingine ya nne. Lakini kimsingi ni kwamba ni mpango ambao umebuniwa na Waafrika, viongozi wetu, lakini pia unatekelezwa na Waafrika. Ni kwamba mwaka 2002 waliona kwamba ni muhimu kwa Afrika kuwa na mchakato wake mwenyewe. Yaani kwamba mchakato ambao utawekewa vigezo na Waafrika na vitazingatiwa. Na kimsingi mpango huu unatoa fursa kwa nchi zilizofanya vizuri zaidi kiutawala bora kupigiwa makofi, lakini pia kuelekeza kwamba nini ambacho kifanyike zaidi, lakini pia kuchukua huo mfano uwe wa kuigwa kwa nchi nyingine ya Afrika.
Leo.